Naona sasa lipo jaribio kubwa sana la kutaka kuwatoa wananchi waichukie siasa na wafuatilie sana michezo. Sio mbaya watu kupenda michezo na burudani na nini, sio mbaya, lakini nitajaribu kujenga hoja zangu nane hapa alafu tutaelewana. Nimemsikia yule bwana Manara akijaribu kushambulia hoja za makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche ambazo alizitoa kule kwenye siku ya vijana duniani tarehe 12 mwezi wa 8 pale Dodoma. Manara anajaribu kutengeneza hoja zake kuonesha kwamba mpira usiingiliwe. Sitajadili hoja zake zile, siku nyingine nitajadili, lakini sasa nataka nijenge, nimekuja na hoja zangu mimi ili nitengeneze hiyo, niondoe notion ya watu kuichukia siasa, wasipende siasa. Ipo hivi, hoja ya kwanza, msingi wa siasa na maisha yetu ya kila siku. Msingi mkubwa na ustawi wa jamii yoyote ile ni siasa safi. Siasa ndio mfumo mama, ndio usukani, the steering wheel, yani ndio steering wheel, yani usukani wa maisha yetu ya kila siku. Siasa si mchezo ambao unawahusu wanasiasa peke yao, ni mfumo unaoamua maisha yetu ya kila siku ya mwananchi. Wataalamu wa sayansi ya siasa, wa sayansi ya jamii wana msemo wao wanautumia sana, unaitwa politics of everyday life. Nafikiri sasa mnaelewa, watu ambao wamesoma sayansi ya jamii wanajua ili politics of everyday life, yani ni kuelezea namna siasa inavyoingia katika maisha yetu ya kawaida. Watu wengi wanafikiri siasa ni mikutano ya vyama vya siasa kwenye kampeni au mikutano ile ambayo inahusu uchaguzi. Lakini siasa iko kila mahali. Ipo kwenye afya, elimu, kilimo, uvuvi, miundombinu, kodi, ajira, maji, umeme, hadi kwenye haki. Hilo lazima muelewe. Kwa hiyo swali ile notion ya kile ya kwamba msijihusishe na siasa sio fact, yani sio mjadala, yani ni kitu cha kipumbavu ambacho wanataka wawalishe wananchi. Hapo tunaweza kuulizana swali ni kwamba je, tuliweke hivi swali langu, tuliweke hivi: unataka mfumo unaoamua maisha yako uendeshwe kwa namna gani? Sio eti tusijihusishe na mambo ya kisiasa. Hiyo ni kitu cha kipumbavu, kitu cha kijinga. Hoja yangu ya pili ambayo nataka niijadili hapa ni kuhusu siasa mbovu. Siasa inapotawaliwa na ubadhirifu, rushwa, ubaguzi, kutowajibika na matumizi mabaya ya madaraka, madhara yake hayaishii kwenye bunge na Ikulu, yanashuka moja kwa moja hadi kwenye maisha ya mwananchi wa kawaida. Siasa ndio inayoamua bajeti ya dawa hospitalini, uwepo wa vifaa tiba na mazingira ya kufanya kazi kwa madaktari. Bajeti inapochezewa, zahanati, vituo vya afya na hospitali zinaweza kubaki kuwa majengo tu ya kuweka wagonjwa badala ya kuwa vituo vinavyotoa huduma bora za afya. Sijui kama mnanielewa. Siasa ndio inayoamua kama mkulima ataweza kusafirisha mazao yake kutoka shambani kwenda sokoni. Barabara ikiwa mbovu, mazao yanaweza kuharibika njiani au kuozea shambani. Siasa inaamua mazingira ya biashara, kiwango na aina ya kodi na tozo, pamoja na mazingira ya uwekezaji na ajira. Siasa pia inaamua mtoto atasoma katika darasa lenye mazingira bora au atalazimika kusoma katika mazingira magumu. Siasa inaamua pia kama mwalimu atakuwa na mazingira na maslahi mazuri yanayomwezesha kufanya kazi yake ipasavyo. Siasa inaamua upatikanaji wa maji, umeme na miundombinu mingine ya msingi. Inaamua pia namna mfumo wa haki unaofanya kazi. Politics. Mfumo wa haki unapoharibika, mwenye nguvu anaweza kupata nafasi ambayo mnyonge hana. Sheria inapokosa kutumika kwa usawa, haki inageuka kuwa upendeleo tu. Hiyo ni kazi ya siasa. Ndio maana siasa mbovu si tatizo la wanasiasa peke yake, ni tatizo la mfumo mzima wa maisha ya mwananchi. Jambo langu la tatu, mfumo mbovu unaweza kumtoa mwananchi kwenye mjadala wa mambo ya msingi na kujadili mambo ya kijinga kijinga tu. Moja ya mbinu zilizojulikana katika historia ya siasa ni ile inayojulikana kama bread and circuses. Ilitumika sana kwenye utawala wa Kirumi, kuwapa watu burudani na mambo ya kuwashughulisha ili kupunguza umakini wao kwenye masuala ya msingi yanayohusu siasa na utawala. Lengo hapa si kusema kwamba mpira, muziki au burudani ni vitu vibaya. Tatizo linatokea pale burudani inapogeuzwa kuwa mbadala wa fikra za kiraia. Mwananchi akijazwa burudani, umbea na mijadala isiyoisha kiasi kwamba hana tena muda wa kujiuliza kwa nini hana maji safi, kwa nini hospitali haina dawa, kwa nini barabara haijengwi na kodi zake zinatumika vipi, basi kuna tatizo. Kuna tatizo. Mfumo usiotaka kuulizwa maswali unanufaika na mwananchi ambaye hana muda, hana taarifa au uwezo wa kufuatilia kinachoendelea katika taifa lake. Ndio maana elimu ya uraia ni muhimu. Mwananchi anayejua katiba ya nchi yake, anayejua haki zake na anayeelewa namna mamlaka ya umma yanayofanya kazi ana uwezo mkubwa zaidi wa kuhoji na kudai uwajibikaji. Serikali katili ya CCM haitaki hayo mambo. Jambo la nne, umaskini na survival mode. Kuna jambo jingine linaloweza kumtoa mwananchi kwenye ushiriki wa kiraia, mambo ya kiraia yanayohusu siasa, maisha yake ya kila siku yanapokuwa mapambano kwa ajili ya kuishi, survival mode. Mwananchi anayewaza chakula cha leo, kodi ya nyumbani kwake kesho, ada ya mtoto, matibabu na mahitaji mengine ya msingi, anaweza kukosa muda wa nguvu za kufuatilia masuala ya mapana ya utawala na siasa katika nchi yake. Anaishi kwa ajili ya kula kesho na kusurvive kesho, survival mode. Tumefikishwa hapo na utawala wa CCM. Hapa ndipo umaskini unapokuwa si tatizo la kiuchumi peke yake, bali pia ni tatizo la ushiriki wa kiraia katika mambo yake ya msingi yanayomuhusu. Sasa mwananchi anapokuwa katika survival mode, ni rahisi sana kumshawishi kwa mahitaji ya muda tu, yale mahitaji yake ya muda mfupi, kuliko kumfanya afikirie kuhusu sera, bajeti, uwajibikaji na mustakabali wa taifa lake. Ndio maana kujenga wananchi wenye uwezo wa kiuchumi na wenye elimu ya uraia ni sehemu ya kujenga demokrasia na taifa lenye afya. Sijui unanielewa. Jambo langu la tano, hatari ya kujitenga na siasa. Kusema mimi sitaki mambo ya siasa hakumtoi mwananchi kwenye mfumo wa kisiasa, hakukuondoi wewe kwenye mfumo wa kisiasa. Huwezi kuwepa kodi na tozo zinazowekwa kupitia maamuzi ya kisiasa kwa kuacha kufuatilia siasa. Huwezi kukwepa gharama za maisha na mfumuko wa bei za bidhaa sokoni kwa kusema siasa haikuhusu. Huwezi kukwepa ubovu wa barabara, ukosefu wa maji, umeme, huduma za jamii kwa kujitenga na siasa. Kwa maana hiyo, kushiriki katika mjadala wa kisiasa hakumaanishi kwamba siasa haitakuhusu. Kutokushiriki kwako, maamuzi yataendelea kufanyika hata kama wewe hutaki kuyafuatilia. Ndio maana kauli ya Plato, mwanafalsafa wa zamani sana Plato, ya kutoshiriki katika siasa ina umuhimu sana. Alisema kwamba jambo kubwa na baya sana utakalolifanya wewe ni kuacha kushiriki siasa na kukubali watu wasiokuwa na uwezo na wajinga wa kuongoze. Unawaachia wengine nafasi ya kufanya maamuzi yatakayo kuathiri. Kwa hiyo kujitoa kwenye siasa si kujitoa kwenye matokeo ya kisiasa. Si kama unanielewa. Jambo la sita, burudani ni haki yako tu, lakini uraia ni wajibu. Mpira na muziki ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, ni burudani, ni ajira, ni utamaduni, ni uchumi. Hakuna sababu ya kuvichukia vitu kama hivyo. No, no. Unaweza kuwa shabiki mkubwa sana wa Simba au Yanga na wakati huo huo ukawa mstari wa mbele kuhoji matumizi ya kodi yako. Unaweza kufuatilia muziki, mpira na burudani kwa kila siku, lakini bado ukajua katiba yako, haki zako na namna serikali yako inayofanya maamuzi yake. Tatizo si kuwa burudani imetawala.
Tatizo ni pale burudani inapochukua nafasi ya wajibu wa uraia. Mwananchi hapaswi kulazimika kuchagua kati ya kufurahia mpira na kufuatilia siasa. Anaweza kufanya vyote kwa wakati mmoja. Ukafuatilia, ukaendelea mpira wako na burudani zako, lakini ukafuatilia mambo ya siasa. Kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba burudani inabaki kuwa burudani na si mbadala wa kufikiri. Si mbadala wa kufikiri. Jambo la saba, nguvu ya political consciousness. Political consciousness. Mfumo unaoendeshwa kwa rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na kutokuwajibika una changamoto kubwa pale unapokutana na wananchi wanaojitambua. Political consciousness sio tu kujua majina ya wanasiasa au kufuatilia mambo ya mikutano ya kampeni au nini na nini. No. Ni uwezo wa mwananchi kuelewa haki zake, wajibu wake, taasisi za dola, matumizi ya rasilimali za umma na namna ya kudai uwajibikaji wa watawala. Mwananchi anayejua haki zake hawezi kukubali kirahisi kuona huduma za msingi zikitolewa kwa upendeleo. Mwananchi anayeelewa bajeti ya serikali inayomuongoza anaweza kuuliza fedha zimepangwa wapi, zinatumikaje na kadhalika. Mwananchi anayeelewa katiba anaweza kuuliza mamlaka zinatenda kwa mipaka gani. Mwananchi anayeelewa haki anaweza kudai haki yake bila kuomba upendeleo kutoka kwa mtu yoyote yule. Si kama tunaelewana. Hapo ndipo dhana ya political consciousness inapokuwa nguvu ya raia. Siasa safi haihusiani tu na kubadilisha watu walioko madarakani, watoa huyu unaingiza huyu. No. Inahusu kujenga mfumo ambao unamfanya kila anayeshika madaraka ajue kwamba mamlaka aliyopewa yana mipaka na kwamba atawajibishwa akizingua. Sasa jambo langu la mwisho la nane, nisiwachoshe sana. Katika mfumo nitazungumzia kuhusu mwananchi ndio kama mmiliki wa gari na serikali kama dereva. Sawa. Sasa katika mfumo wa kidemokrasia na utawala bora, wananchi ndio wamiliki wa gari, owners, na wanasiasa au wao watawala ni madereva walioajiriwa, drivers. Shida inaanza pale ambapo wenye gari wanapokaa kimya wakati dereva anapeleka gari kwenye mto au kwenye korongo. Wewe sasa, mwananchi mwenye uelewa wa mambo ya kiraia anajua kwamba jukumu lake si kumpigia kura dereva peke yake, bali ni kuhakikisha dereva anafuata barabara sahihi. Ndiyo maana kufuatilia siasa, kuuliza maswali, kuhoji, kujua haki zako na kudai uwajibikaji si swala la kiusumbufu bali linalonekana kama ni ukosefu, ni jinai. Ni sehemu ya umiliki wako wa taifa hili, kwa sababu wewe ni owner. Hawa watu tumewapa kazi ni madereva wetu. Ndio maana kufuatilia siasa sio jambo la jinai. Uelewa wa kisiasa ni kama mwanga. Unapoingia chumbani, giza linaanza kuondoka, na watawala hawataki hilo jambo. Mnataka mkae gizani, watawala hawataki mkae gizani. Ndio maana kuamsha akili za wananchi moja mmoja kwenye familia, vijiweni, mitandaoni, vyuoni, katika jamii ni hatua ya msingi ya kujenga taifa lenye wananchi wanaojitambua. Na watu wanaofanya hilo jambo ni maadui wa dola na wa serikali ambazo haziwajibiki. Ndio maana mtu kama mwalimu yule wa UDOM alikamatwa kwa sababu ana bring political consciousness kwenye vichwa vya wanafunzi. Huku mtaani sisi tunakamata tunashtakiwa mpaka si ugaidi kwa sababu tuna bring political consciousness. Sasa na kina Haji wanatuma kuja kudisturb hicho kitu. Sasa kwa sababu taifa lenye wananchi wanaofikiri vyema, wanaouliza maswali na kutaka uwajibikaji, ni taifa ambalo ni vigumu sana kutawaliwa ovyo ovyo. Asante sana kwa muda wenu, poleni sana kwa kutumia muda wenu. Mungu awabariki sana, nafikiri tumeelewana. Adios amigo.